Mimi naitwa Juma Madege, nimetoka Mwanzugi, nimetoka Igunga Mwanzugi. Nimekuja kuishabikia Simba hapa Mwanza, sababu ni Simba damu damu kabisa, yaani kufa na kupona. Hili bango linamaanisha kwamba hivi kwamba tunaiomba TFF iruhusu wachezaji Simba ingize wachezaji 7 uwanjani, maana huu ni uonevu, tunawakela sana wenzetu wananchi. Na huku nimemaanisha hivi, nimeliandika hivi kwamba nitukane matusi yote ila sio kuishabikia Yanga, sababu hii Yanga ni kama nanili wanaitwa mchele, kuna mchele na mpunga. Kwa hiyo nimetoka Igunga Mwanzugi, naitwa Juma Madege. Kwa hiyo nimekuja kuishabikia Simba, ni kindaki damu damu kabisa.
Kwa nini Simba mnajiamini kiasi hicho hadi kuomba mchezo wa wachezaji 7 uwanjani?
Sio kujiamini, sababu timu yetu iko vizuri sana. Ni timu kubwa ambayo inawakilisha hapa Tanzania pamoja na nje.
Tarehe 3 mnakutana na Yanga. Kama haitaahirishwa tena.
Tarehe 3.
Unaizungumziaje hiyo?
Hiyo sina sana maneno mengi sana, ila mimi naomba kwamba wasitukimbie tena. Wenyewe waje tu uwanjani. Ile tabia ya kuondoka mapema, kufunga goli afu anasema kwamba tayari wameshachukua pointi 3, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunasubiria tarehe 3 waje vizuri, sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo sisi ndio takiwa Simba ndio angekimbia uwanja kwa kuwa yeye ni mwenyeji tarehe 3. Sasa yeye ndio ni mgeni, kwa hiyo haiwezekani yeye kukimbia uwanjani. Kwa hiyo atakuwa mapema tu awai, tuje tumpige hizo 3 na pointi 3.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba wenyewe wasubirie tu ushindi tarehe 3, goli 3 na pointi 3. Tunachinja mapema mwananchi, tunamaliza.
Mechi ya leo Simba na Polisi pengine unaizungumziaje?
Mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana upande wetu, pamoja na Polisi pia itakuwa ni ngumu, lakini sisi tulichofuata ni pointi 3 kanda ya Ziwa Mwanza.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Polisi Tanzania?
Polisi wa Tanzania na Wayanga pia wenyewe wasizanie kwamba Simba leo mechi ya leo anapoteza. Yaani kupoteza sisi ni ndoto sana. Sababu Simba ni Barcelona. Wenyewe wanajiita wananchi, sisi ndio wananchi.
Nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Mi bwana, kwa jina naitwa Sabuzungu, nimetokea Geita. Mi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sasa bwana, mechi ya leo hapa ni atoki mtu, mwendo ni ule ule wa kuwatembeza 3-0 kama kawaida. Mpira ni biriani siku zote. Mzee kukera lazima tuwakere kama kawaida yake. Ila sasa tatizo hapa kwenye kuingia kwenye mageti huwa wana shida sana. Kama saa hizi watu washakata tiketi, unaambiwa mara ingilia geti ile kule, kule unarudishwa, unaambiwa mara nenda geti ile huku. Kama vile ni usumbufu fulani hivi. Yaani kwa TFF, yani baada ya siku mbili nyuma, wakati yani waandae maandalizi ya tiketi mapema, watu waingie mapema uwanjani, waweze kufurahia game mapema. Kwa sababu ikishafika saa 10 ni shida, ni mvurugano getini. Hizo ndio adha ambazo watu wanakutana nazo kwenye geti.
Leo una uhakika Simba atashinda kwa goli ngapi?
Si chini ya goli 4.
Kwa nini?
Simba tuko vizuri sana. Kwa sababu kuna mzee wa kukera pale, muda wake ni kipindi cha pili, lazima awakere watu kwanza. BM3 mwenyewe tunamuelewa.
Na mwelewa, pengine unawaambia neno gani sasa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani na wanatamani sana kuja kwenye mechi?
Mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani, kama bado wako nyumbani waje uwanjani. Ila burudani ipo. Waambie burudani ipo kama kawaida.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Denisi Mkama kutoka Kahama. Nimefurahia kulingana kwamba hapa hivi washabiki wa Simba kwanza wameonekana ni wengi sana. Tuna mategemeo ya kupata magoli zaidi ya 4. Bocco ndo tunamwamini kuzidi mastreka wote sasa hivi. Kama ni moto ule umewaka, ni wa petroli. Hakuna kulemba, ni magoli zaidi ya 4 ambayo tunategemea. Washabiki wapo wengi kwa sasa hivi, maana ukiangalia wengi wanaendelea kuchukua tiketi na wengi wanasubiria mageti yafunguliwe ili tuingie. Changamoto wamechelewa kutoa tiketi kwa sababu hatujajua kulikuwa na changamoto na shida gani, maana tumefika hapa wengine saa 2, wengine saa 2:30 ili kuanza kuchukua tiketi, ila tiketi tumeanza kupewa saa 6 kasoro. Kwa hiyo ndo changamoto iliyotukuta kwa siku ya leo.